Zambia Hakainde Hichilema hapo jana aliteua wakuu wapya wa jeshi na kuwabadilisha makamishna wote wa polisi baada ya kuahidi kukomesha ukatili wa polisi uliokuwa ukifanywa wakati wa utawala uliopita wa Edgar Lungu. Ikumbukwe tu msikilizaji, kiongozi huyu mwenyewe ameonja shubiri ya polisi kwa nchi hiyo, kwani amewahi kukamatwa mara kadha katika harakati zake za kisiasa. Akiwa mkoani Karagwe nchini Tanzania, nimezungumza na msomi na mjuzi wa siasa za Afrika Mwalimu Azaveli Lwaitama, na kwanza nilitaka kujua anaipokeaje hatua ya Hichilema.
Ni hatua nzuri, lakini ni hatua ya awali kabisa, kwa sababu mimi nimekaa jela ya polisi siku 5, nimejifunza kwamba mfumo mzima wa udahili wa askari wanavyoingizwa, elimu zao, mawazo yaliyo nayo juu ya kama vyombo vya kurekebisha au ni vyombo vya kukandamiza. Lakini mfumo lazima ubadilishwe kwa sheria, sio kwa matamko tu kama alivyofanya au kubadilisha wale juu kabisa. Mimi nilipokaa gerezani nilikuta viongozi wa juu sana, wakati mwingine ni wanatumia busara, lakini mfumo wenyewe ni wa kikandamizaji.
Kinachofanywa na rais wa Zambia, kwa nini hakikufanywa wakati ule na Rais Tshisekedi wa Kongo, na pengine labda Tanzania ambako pia rais kabadilika?
Ni kwamba bila kuanza kuondoa chama kilicholeta uhuru kwanza na kuanza upya na vyama ambavyo vyote ni vinashindana vikiwa sawa kimawazo kwenye mawazo ya watu ni shida. Zambia waliondoa chama cha yule mheshimiwa Kaunda mapema, na yeye akaondoka na chama chake aondoka, na tangu wakati ule vinabadilishana badilishana hivyo vyama.
Kilichotokea Zambia kinaweza kifanana na kile kilichotokea Kongo, kwa maana ya kwamba rais asiyo ya chama tawala amechukua hatamu ya uongozi, lakini mifumo ya dola kwa kiasi kikubwa kwa wakati ule iliongozwa na mfumo ule ule wa Rais Kabila. Kwa nini kule imeshindikana kufanyika hiki?
Tatizo la Kongo ya DRC, ule uchaguzi sina uhakika aliyetangazwa kwamba ndiyo mshindi wa kumrithi Kabila ndiye alikuwa ameshinda kweli. Yani ndio tatizo la swala la Kongo ukilinganisha na Zambia, kwa sababu Zambia tangu mwanzo yule mzee Kaunda alipokabidhi kwa Kristo wake ule na uadilifu wake, akaja Chiluba akabadilisha kila kitu kabisa, akaja naye akaondolewa, wakafuata wengine na wengine, bahati mbaya Mungu akawapeleka. Mimi nafikiri Zambia imepitia mabadiliko mengi ya vyama vingi kuliko Kongo ambaye tangu alipotoka Kabila baba akaingia Kabila mtoto na Kabila mtoto akamweka huyo Tshisekedi ambaye sina uhakika ndiye alishinda.
Vipi hapo ulipo Tanzania kwa ufupi?
Kwa Tanzania inawezekana kama atapata ushauri mzuri tena kwa rais huyu wa Tanzania angepata watu waliomzunguka walio sahihi, mimi namuona anaweza akafika mbali. Sasa sina uhakika chama hicho ambacho ndio anatokana nacho kitamruhusu azungukwe na watu wengine zaidi ya hao waliomzunguka.
Ni mchambuzi huyu wa siasa za Afrika Mwalimu Azaveli Lwaitama akizungumzia hatua ya rais wa Zambia Hakainde Hichilema hapo jana kuteua wakuu wapya wa jeshi na kuwabadilisha makamishina wote wa polisi. Ikiwa zimebaki wiki 4 hadi kufikia uchaguzi mkuu Ujerumani.